Uhali gani mtazamaji wa Elly Media, karibu sana. Hapa ni Elly Media, kazi yetu gani ile ile tukuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunaachia information zote kali kama hizi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo. Kwa hiyo utaona maandishi ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi. Bana, karibu sana. Bana, kwa kitu ambacho natakiwa ukifahamu siku ya leo ni kwamba msanii Harmonize leo tarehe 5 Februari mwaka 2020 ameachia video yake ambayo inafahamika kama Tepete. Na katika ngoma hiyo Tepete ilitoka Februari mwaka jana 2019, na ngoma hii amemshirikisha mtu mzima Mr Eazi. Kikubwa kabisa ambacho Harmonize ameweza kukifanya na watu wameweza kuipokea vizuri ngoma ni kutokana na kwamba ngoma hii ukija kufuatilia imepandishwa kwenye channel mpya kabisa, na hii channel ni channel ya Konde Gang. Mpaka tunaingia mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu kama 100,000 kasoro hivi, kitu ambacho ni kikubwa kabisa kutokana kwamba channel ni mpya tofauti na channel yake ile yenye subscribers milioni plus. Kuna sababu ambazo huenda zimemfanya Harmonize aweze kuipandisha hii video katika channel yake ya Konde Gang tofauti na channel yake ya Harmonize, kutokana kwamba tunafahamu kabisa kwamba ili video iweze kutrend lazima yani hakuna channel moja ambayo inaweza kaingiza trending video mbili kwa wakati mmoja. Lazima moja ingie kwenye trending afu moja ikishatoka ndo itaruhusu nyingine iweze kuingia. Yani mfano Diamond Platnumz akiachia ngoma nne kwa mfululizo, haziwezi zikakaa ngoma zote nne zikaingia kwenye trending, lazima iingie ngoma moja tu kati ya zile nne, na ikishatoka ile moja ndo zitaweza kuingia nyingine, au kama muda utakuwa umepita trend tena hazitaingia huko. Kwa hiyo huenda Harmonize ameona ili ngoma hii iweze kuingia kwenye trending record au trending history lazima niweke kwenye Konde Gang, kwa sababu tayari Harmonize ana ngoma ambayo ameiachia inafahamika kama Inistui, tayari ipo namba 4 on trending, na ambacho ni kitu kikubwa kabisa. Sasa kikubwa watu wameweza kuipokea ngoma hii ya Harmonize, wameweza kuipokea kwa mikono miwili, lakini kikubwa ifahamike kwamba ndani ya ngoma hii inasikika jingo ya WCB Wasafi. Yani ngoma hii Harmonize aliweza kuirekodi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Tunakumbuka Harmonize aliachia EP yake ambayo ilikuwa na nyimbo 4, ilikuwepo na Kainama, ilikuwepo na Tepete, ilikuwepo na Show Me What You Got ambayo alikuwa amemshirikisha Yemi Alade. Kainama akamshirikisha Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Burna Boy, na Niteke ambayo alikuwa kaitoa yeye peke yake. Sasa na hii ambayo alimshirikisha Mr Eazi, lakini video haikubahatika kutoka, na video imeweza kutoka baada ya mwaka mmoja ambapo imetoka siku ya leo. Nataka nikufikishe kwenye maoni ya Watanzania afu turudi kupiga story. Maoni ya Watanzania yamekaa vipi? Mtu ambaye anafahamika kama Official Kiba kaweka emoji za strong, Karali kaweka emoji za fire, Bruce Matheka kasema Konde Gang. Mtu mwingine kasema wewe ni moto wa kuotea mbali, keep it up brother. Vitamin TV Online kaweka emoji za kupiga makofi. Mitindo 17 Studio kaweka tangazo, sitaweza kulisoma. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Nandi Official kasema Konde Boy. Mtu mwingine kasema sijui, hebu subiri tuone. Mtu mwingine kasema jeshi Mr Hit. Mtu mwingine kasema bro. Mtu mwingine kasema jeshi. Mtu mwingine kaweka emoji za love. Huyu naona kaweka emoji za fire. Mintakunta kasema yes bro. Huyu mwingine kasema yes bro, nakubali Konde Boy unatisha kwa kile ambacho anakifanya. Mtu mwingine kaweka emoji za strong. Watu wameendelea kuweka comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Harmonize kufuatia hichi kitu ambacho amekifanya, yani kwamba Harmonize ameweza kurelease ngoma yake, na ngoma hii kutaka kuprove kwamba imerekodiwa siku ambazo Harmonize alikuwa katika record label ya WCB, ni ile style ya nywele ambayo Harmonize iko nayo katika hii video ni tofauti na style ambayo yuko nayo sasa hivi. Sasa kikubwa ni watu wanajiuliza kwamba imekuwa vipi Harmonize kuweza kutumia ile jingo ya WCB Wasafi katika ngoma yake mpya, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize tayari kashamalizana na WCB Wasafi na alishalipa zile milioni 500 za kumtaka yeye aweze kuchukua baadhi ya kazi zake ambazo alizifanya akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake mzima hawajawa na neno lolote la kuweza kufuatia hichi kitu ambacho amekifanya Harmonize, lakini kinyume na hapo huenda wangeweza kufika mbali kutokana na kwamba kutumia ile jingo ya Wasafi bila kuwa na ridhaa au bila kuwa na kibali cha mtu husika huenda ikaja kukupeleka mbali. Mimi najua kwamba utakuwa na maoni yako, kuna kitu nataka uchangie mtazamaji wangu, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe kutokea maoni yako kwenye comment section. Kama kawaida ya Media tutakujibu. Vile vile ukishare kazi zetu tunakuwa tunaona, ukicomment tutakuwa tunaona, ukitutumia DM tunakuwa tunaona. Mwisho wa siku tutakuja kufanya kitu juu ya wale watu ambao wamekuwa wakitusupport toka tunaanza Elly Media mpaka hapa tulipofikia. Boom shakalaka.